Tuendelee na Kurasa. Abiria na watumiaji wa barabara maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusu uwepo wa makutano ya barabara, yani interchange, katika maeneo hayo, ambapo wamesema kuwa imesaidia kupunguza ajali pamoja na foleni. Wakizungumza na Kurasa kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamesema eneo hilo lilikuwa chanzo cha vurugu za barabarani kutokana na msongamano mkubwa wa magari, lakini pia ajali zisizokuwa za lazima, huku wakisema bado kunahitajika elimu ya kutosha jinsi ya kuvuka kwenye barabara hizo.
Sasa mimi ni mkazi wa hapa Ubungo Kibangu. Kuna watu wengi nawajua au marafiki zangu wengi nawajua wamekufa au wamepata madhara kutokana na kupita kwa miguu, kugongwa na magari hapa chini.
Kupitia daraja hilo sasa limesaidia.
Kupitia daraja la wapitao kwa miguu juu limesaidia. Ila sasa hivi sasa kuna changamoto mpya ya daraja la magari chini. Kwa hiyo unakuta kwa sisi ambao tulikuwa tumezoea kupitia zebra ya mataa, hatuna budi, inabidi tuchepuke humu. Kwa sababu mpaka uende kwenye mataa, mataa kwenyewe pamekaa kushoto kushoto, kwa sababu hapana keep left pale.
Foleni na msongamano pia wa watu, maana sio kama hivyo watu wanapita wengine juu, wengine wanapita chini. Na ukiangalia kama hivyo unavyoona kuna gari ambazo zinazoenda kasi kama hiyo, mtu anapita huku kwa kasi, anayepita kwa kawaida anapita chini huko. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine imesaidia.
Labda kwa nyie waenda kwa miguu na hali mnaionaje?
Usalama umekuwa mkubwa zaidi wa kugongwa. Sababu unaona kama hivi mpaka mtu anaenda kugongwa huko, maana yake ni wewe mwenyewe tena unashindwa kuelewa tu au kufuata sheria. Lakini ukifuata sheria huwezi kugongwa, maana barabara ni kubwa na kivuko kama hivyo unavuka unapita huku unaenda hivi. Lakini zamani ilikuwa gari nyomi, yani unakuwa huwezi kuchanganua namna ya kutembea.
Hapo awali bwana ilikuwa hali ilikuwa ni mbaya kwa kweli, lakini kwa jinsi mzee wetu hapa John Magufuli alivyokuja na hizi misheni za utengenezaji wa madaraja kidogo imepunguza hadha ya raia wake Tanzania hapa.
Labda mlikuwa mnapata shida gani kipindi daraja halijajengwa?
Shida ambazo zilikuwepo hapa, tunarudi kule kule nyuma kama nilivyoongelea mwanzo, msongamano wa foleni za magari, vivuko pia ilikuwa ni shida, ajali zilikuwa ni nyingi, lakini sasa hivi kidogo hata ile ajali zile zimepungua kwa asilimia kadhaa tofauti na mwanzoni vile ilivyokuwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la samaki la Msasani jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha takataka kukaa muda mrefu bila kuondolewa na hivyo kusababisha kutoa harufu mbaya. Aidha, wamesema takataka hizo pia zinachangia kukosa wateja kutokana na kutoa wadudu wanaotambaa mpaka mbele ya soko hilo.
Yaani vyombo vya serikali, yani ngazi za juu, waje watutembelee, watuangalie, kwa sababu soko letu hili washalisahau sana. Umeona? Yaani hapa hatuna miundombinu yoyote yani katika soko hili yani. Ushuru kila siku tunalipia.
Kwa sababu kama unavyoona hapa mwanzo takataka zilikuwa hazionekani kabisa, kwenye huo ukuta zilikuwa nyuma ya ukuta. Sasa imefikia mpaka zimevuka, zimeziba barabara na zimekuja ng'ambo ya pili huku, kwa sababu kule zimejaa. Kwa hiyo hii ni kero kwetu.
Yaani uhalisia zaidi sisi tunafanya biashara katika mazingira magumu. Na ndio maana sisi wateja hatupati. Wateja wote Kunduchi, Ununio, ambao kwenye mazingira yaliyokuwa safi. Ushuru wa shilingi 200 200 tunatoa. Wanakuja wanakusanya. Hivi vibanda vyote unaviona vinalipia kwa mwezi 15,000, lakini hizi takataka hazitaki kutoka. Hilo ndo tatizo kubwa katika soko letu la Msasani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia www.eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni David Gumbo. Asante kwa kuichagua EATV.